Na mtazamaji, kupitia vipindi mbalimbali vya Radio Maria Tanzania, siku hii ya leo ninakualika tena katika kipindi kingine cha historia. Tumekuwa tukifahamu historia ya mababa zetu wa kiroho. Kwanza kabisa tulianza kumsikia baba yetu mpendwa Juda Thaddaeus Ruwa'ichi katika kipindi maalum ambacho tuliweza kukifanya cha historia, lakini tukapata nafasi ya kumsikiliza tena Mwasha Method Kilaini, askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba, na kwa mara hii nyingine tena nakuletea kipindi kingine cha historia, na hii leo niko parokia ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi Sinza. Parokia hii iko jijini Dar es Salaam na kwa sasa hivi inaongozwa na Padre Cuthbert Maganga Sasagu ambaye yeye ni paroko wa parokia hii. Leo basi nitatamani kusikia mengi kutoka kwake na nitamwalika, tutafahamu mengi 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 kutoka kwake na mpaka hadi halipo hivi sasa kama paroko wa parokia hii ana lipi la kutuambia katika utume wake, nini kilimvutia? Father, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Radio Maria. Nawakaribisha hapa parokia ya Bikira Maria Mama Mwokozi Sinza. Shirika letu ni la Shirika la Mungu Mwokozi au linafahamika kwa jina la Shirika la Wasalvatoriani Mapadri na Mabradha.
Asante sana Father. Ninatamani sasa kufahamu mengi kuhusiana na wewe. Kama nilivyotambulisha kipindi ni historia. Hebu tueleze historia yako mpaka ukafikia hapa ulipo, tukianza kwenye familia, walau kwa kifupi sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi nilizaliwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 1975 katika familia ya baba na mama Mikaeli Sasagu. Baba anaitwa Mikaeli Sasagu, mama anaitwa Julia Alfonsi Shija. Mimi ni mtoto wa tano kuzaliwa kati ya watoto 7, wa kiume tukiwa watano na wa kike wakiwa wawili. Nilizaliwa mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega, kijiji kimoja kinaitwa Ikindwa. Mama yangu yeye mwenyeji wa Kahama, Shinyanga. Baba alikuwa mwenyeji wa Tabora, Nzega, sehemu moja inaitwa Ndala. Basi historia ya maisha yangu, nilianza darasa la kwanza mwaka 1985, darasa la kwanza katika shule inaitwa Igusule, shule ya msingi iko wilaya ya Nzega. Na nilipoanza darasa la kwanza mwaka wa 1985, basi nilifurahia kwanza shule kwa sababu mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa ambaye ni msichana anaitwa Catherine, alikuwa anazaliwa, mama yeye alikuwa mwalimu wa shule ya msingi. Kwa mimi kwa sababu nilikuwepo pale nyumbani, basi ilikuwa kama alinifanya mimi kama ndio mlezi wa huyo mdogo wetu. Kwa hiyo na mimi mama alitaka kunichelewesha tena kwa sababu ya kuwa nakaa na mtoto nyumbani ambaye ni last born wa mwisho kuzaliwa kwetu. Kundi langu ambalo walianza shule kwa pamoja, mimi nikakosa watu wa kuwa nacheza nao. Kwa hiyo mama nikamwambia kesho mimi naenda shule. Mama alifikiri ni kitendo cha utani. Kweli alishangaa. Kesho yake mimi nimeenda shule, sikuwa hata na uniform, nilienda na nguo zangu za kawaida. Basi nilipoanza shule nilifurahi na walifikiri kwamba ilikuwa ni natania tania. Basi mpaka imefika muhula wa kwanza tumefanya mtihani, nikaongoza darasa la kwanza, nikawa wa kwanza. Basi wazazi walifurahi. Basi nikaendelea na masomo yangu ya elimu ya msingi. Lakini pia nilikuwa na tabia moja. Baba yangu alikuwa na redio hizi za mkulima, hizi redio ambao hizi za mbao, kwa wale wa miaka ya 80 na kitu wanakumbuka. Na kuchukua ile redio chumbani kwa baba na kuja kusikiliza. Na lengo langu nilikuwa napenda kusikiliza kipindi kile wanafunga matangazo ya Radio Tanzania. Na wanapofunga matangazo ya Radio Tanzania, mwishoni alikuwa anaongea padri ama mchungaji wa kanisa fulani na shehe. Kwa hiyo ilikuwa ifika wakati wanafunga matangazo ya Radio Tanzania, lazima wanamalizia kwa neno. Sasa mimi inapofika siku ambayo anaongoza tafakari hiyo padri, kwa mimi nilikuwa nasikiliza kwa makini sana. Alafu mwishoni alipokuwa anamaliza tafakari hiyo, basi alikuwa anajitambulisha kwamba ni padri wa jimbo fulani na anatokea jimbo fulani.
Sasa mimi nilikuwa nadakia, ila akimaliza kutoa tafakari nadakia mimi naweka jina langu. Nasema najiita, nilikuwa bado niko shule ya msingi. Nadakia nasema Padre Cuthbert Maganga, afu nilikuwa napenda sana kutaja jimbo la Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ni toka nilikuwa shule ya msingi ilikuwa ndio kazi yangu hiyo. Baba akisafiri mimi kuchukua redio, na nilikuwa napenda sana kusikiza tafakari za vipindi zile zinafungia matangazo ya Radio Tanzania. Basi na nakumbuka nilikuwa na misale ya waumini, nilikuwa na misale yangu ya waumini, na kipindi hicho nilikuwa napenda kutumikia. Badilishwa mwaka, nijiandikia kabisa mwaka nitabadilishwa mwaka 2006. Kwenye misale ya waumini kuna miaka ipo, miaka mbalimbali imewekwa pale. Kwa mimi nilikuwa nimejiwekea nitabadilishwa mwaka 2006. Mazingira ambayo mimi nilikuwa nayo ya wito wangu wa upadre, kwa sababu nilikuwa napenda sana kusikiza tafakari za neno la Mungu wanapohitimisha vipindi vya Radio Tanzania, na afu mwishoni nilikuwa najiweka jina langu pale anapojitambulisha mimi, na baadaye kuweka jina, baadaye kutaja, kabla ya kutaja jina lake nawahi kuweka jina langu
Pengine jina la huyo padri ndio au alichokuwa anakifanya hicho huyo padri ndio kilipelekea wewe kupenda kukuwa padri.
kabisa, kwa sababu nilikuwa napenda, kwa sababu nilikuwa akimaliza tafakari hiyo mimi nilikuwa najiweka, yani kwa jinsi ninavyofurahia, yani natamani ndio ningekuwa mimi. Kwa hiyo nilikuwa naweka mimi jina langu badala yake.
Ni padri yupi unamkumbuka ambaye alikuwa anafanya hiyo?
Kwa kweli kumkumbuka kabisa pale ni ngumu, ni ngumu kwa sababu mara nyingi nilikuwa mimi hata sikii jina lake, nilikuwa anapomalizia tu na aliyetoa tafakari mimi naweka jina langu.
Umetuambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilipelekea wewe kuchelewa kwenda shule ndivyo ambavyo pia ulivyotamani kuingia shule. Baada ya kuingia primary ukasoma sekondari, hebu tuelezee safari ya seminari ilianza vipi?
Aha. Safari ya seminari, baada ya kumaliza shule ya msingi nilifanya mtihani wa seminari, Itaga seminari, na nikafanya mtihani wa taifa, na matokeo yalivyokuja yalikuja nimefaulu mtihani wa taifa, nilifaulu kwenda Mzumbe sekondari, na mtihani wa seminari nilifaulu kwenda Itaga seminari. Nikawa na mimi nikawa kwenye pande zote mbili. Itaga seminari iko maeneo yale ya kule kule nyumbani, alafu Mzumbe sekondari iko maeneo ya mbali na nyumbani. Kwa hiyo nilienda kuomba ushauri kwa paroko wangu. Nilienda kuomba ushauri kwa paroko wangu, nikamwambia mimi nimefaulu mtihani wa taifa na nimefaulu mtihani wa kwenda seminari, lakini seminari naona bado nitakuwa niko mazingira ya nyumbani, ya karibu na nyumbani, na mtihani wa taifa nimefaulu kwenda Mzumbe sekondari. Nikaona nikamwomba mimi najisikia nina wito, lakini naomba nisome mbali na maeneo ya nyumbani, na nitakapomaliza taomba kurudi kuendelea na maisha ya seminari. Kwa hiyo naye hakunikatalia, naye alisema kama una wito basi utarudi. Basi nikaenda Mzumbe sekondari. Nimeenda Mzumbe sekondari. Sasa kule ndio tunakutana na wakurugenzi wa mito kutoka mashirika mbalimbali. Kwa hiyo kutoka huko basi nikajuta nilipokaribia kumaliza elimu yangu ya sekondari, niliandika tena barua kuomba kurudi jimboni Kahama. Nafikiri hiyo barua si mkurugenzi alipata au kuipata, sikujibiwa. Lakini hapo hapo nikawa nimeomba kujiunga na mashirika mengine ya kitawa. Moja kati ya mashirika ambayo niliomba nilikuwa ni shirika la Stigmatine Fathers, niliomba shirika la Salvatorian Fathers, niliomba shirika pia la Consolata. Lakini pia nikawa nimesema shirika ambalo watanijibu mapema na kuniita niingie mapema ndio hilo mimi nitaenda. Kwa bahati nzuri baada ya kumaliza kidato cha sita, waliowahi kuniita mapema walikuwa ni shirika la Wasalvatoriani. Yaani wenyewe baada ya kumaliza kidato cha sita tulikuwa tunaingia, niliitwa mwezi Mei kwenda shirikani. Kwa hiyo mimi nikaenda moja kwa moja kujiunga na shirika la Wasalvatoriani, ambapo malezi ya mwanzo yanafanyika katika nyumba ya malezi ya Mtakatifu Joseph kule jimbo la Tunduru Masasi. Jimbo la Tunduru Masasi. Kwa hiyo pale kuna malezi ya mwanzo, kuna ukandidati mwaka mmoja, upostulanti miezi 6, alafu baadaye unapelekwa novitiate, malezi ya unovisi ambayo huko ni muda, yanachukua muda wa mwaka mmoja. Baada ya malezi ya unovisi, tukianza malezi ya ukandidati, unajifunza juu ya shirika. Kulikuwa na vipindi mbalimbali tulikuwa tunafundishwa na kazi mbalimbali za mikono. Yaani tulikuwa tunafundishwa walau uwe Uwe vizuri nyanja zote zile, hata wakati mwingine unapokuwa katika maeneo ya utume basi usishindwe. Kwa hiyo mimi nilipokuwa malezi ya mwanzo nilipangwa jikoni kupika. Kwa hiyo nilikuwa jikoni na nilikaa jikoni kwa muda mwaka mzima, nilikuwa malezi ya mwanzo kama mkandidati. Na nilivyoingia Postland pia niliendelea kukaa jikoni, lakini baadaye nilikuja nikabadilishwa nikapelekwa kusimamia mashamba. Na baada ya miezi 6 ya Postland basi tulihamia nyumba nyingine ambayo iko mbali kama kilomita 20 hivi kutoka nyumba ile ya Mtakatifu Yosefu, sehemu moja inaitwa Nakapanya. Kwa hiyo kule ni kwa ajili ya malezi ya unovisi ambao kule anachukua mwaka mmoja. Na malezi yale ya unovisi hauruhusiwi kwenda likizo wala kwenda popote pale. Ni muda wote unakaa pale kulijua shirika zaidi na shirika likujue wewe zaidi.
Kwa Father, hapo jikoni ulijichagulia au ulichaguliwa?
Jikoni nilichaguliwa. Lakini pia kwa sababu nyumbani sisi tumezaliwa watoto wa kiume wengi, wanne, watano, na wa kike wawili, wa kike wa mwisho kabisa ni wa kike. Kwa hiyo tulikuwa shughuli nyingi nyingi tulikuwa tunafanya sisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kudeki nyumba toka nilikuwa shule ya msingi. Kwanza hata kabla sijaanza shule nilikuwa najua kupika, nilikuwa najua kudeki, nilikuwa najua kuosha vyombo. Kwa hiyo hiyo kwangu malezi ya nyumbani nasema najivunia malezi niliyopata nyumbani, kwa sababu nilienda shirikani nilipopangwa jikoni, kwangu mimi sikuona kitu kipya. Kwa sababu jikoni unaamka, unadeki, unaosha vyombo, unapika. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa kwangu sikuona kitu cha ajabu. Japo kuna wengine waliopangwa jikoni wito ulikatika waliondoka. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa nzuri kwa sababu malezi ya nyumbani yaliniandaa. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi nafurahia mambo ya upishi. Na hata siku moja jikoni tulikuwa na father mmoja ambaye yuko sasa hivi yuko kwenye ushauri wa mkuu wa shirika duniani, yuko Roma, anaitwa Padre Ferdinand Lukoa. Tulikuwa naye kule jikoni nyumba ya malezi Masasi. Na kipindi fulani alikuja hapa kama msaidizi wangu, na kulikuwa kuna sherehe inafanyika kule ya nadhiri na wa jubilei. Kuna watu walikuwa wanashirika wenzetu walikuwa wanafanya jubilei yao. Mimi na Baba Lukoa hapa kama msaidizi wangu, msaidizi wa paroko, mimi paroko, tuliwaambia kule wasihangaike mpishi, tutaenda kupika kwenye sherehe. Kwa hiyo sisi tuliondoka, tulinunua vifaa vyote vya mahitaji, pilau nini na twende tukapika watu kama 300 400 hivi, tulipikia chakula sisi. Kwa hiyo mimi ni mpishi mzuri tu mpaka sasa hivi.
Watu wanasema pengine huu mwili wako sio wa mchezo mchezo. Tuachane na hilo Father, turudi sasa seminarini. Mara baada ya kwenda kwenye malezi na mara baada ya kupitia hali hiyo ya malezi, twende sasa kwenye hatua iliyofuata. Nini baadaye?
Baada ya malezi hatua iliyofuata ni kuweka nadhiri za mwanzo. Baada ya kufunga nadhiri za mwanzo, basi wale wanaoendelea na maisha ya brother kama watawa, mabrother, basi wanaendelea na utaratibu kulingana na shirika na wao ambao pengine wengine wanapenda kusomea mambo ya vyuo fulani, labda chuo cha mifugo, chuo cha uganga. Kwa hiyo kulingana na wakubwa wa shirika na wao wenyewe, basi wanakaa na wanakubaliana ili waendelee na taratibu zao. Na sisi ambao tumeomba kuwa mapadri ndio tunaitwa kwa ajili ya masomo ya falsafa na masomo ya teolojia.
Baada ya nadhiri za kwanza, hebu tunataka tusikie sasa kutoka nadhiri za kwanza mpaka unakuwa padri.
Ndio. Baada ya za kwanza basi tulikuja katika chuo cha Wasalvatoriani cha masomo ya falsafa na teolojia, ambapo tulianza sisi tulifika mwezi wa ilikuwa tulifika chuo kilikuwa kinafunguliwa mwezi wa 9. Kwa hiyo sisi tulifika mwezi wa 6. Kwa hiyo tunasubiri ile miezi ya kufungua chuo. Kwa hiyo tulikuwa tulianza masomo ya pre-philosophy, yani kama tunabrashiwa kidogo kwa ajili ya kuanza falsafa. Kwa hiyo baada ya hapo basi tulianza masomo ya falsafa na baada ya masomo ya falsafa basi hapo hapo huku tunasoma, lakini huku tunapata ripoti kutoka kwa mlezi wetu. Kuna mlezi wetu ambaye tunakuwa naye pale, tulikuwa naye pale, tulikuwa je, kweli tunafaa? Na hapo hapo kila mwaka huwa kuna likizo ambayo inakuwepo. Kwa hiyo likizo inapokuja Tunapangwa kwenye maparokia mbalimbali, na kule parokia tunazoenda kufanya utume, basi mlezi wetu anaandika barua ya kuomba ripoti ya namna ulivyoishi kule. Kwa hiyo baada ya kumaliza utume wako kwa miezi mitatu au miwili, basi unaporudi unarudi na ripoti yako, ama mlezi anakupa mwenyewe, lakini kwa imefungwa urudishe nani paroko ulikofikia au sehemu yote uliofikia unarudisha ripoti, au ingine mlezi mwenyewe au paroko mwenyewe anapeleka mwenyewe kwa mlezi wako kule chuoni. Kwa hiyo miaka yote hiyo ya falsafa inapokuwa likizo, tunapata mwingine unaona kabisa watu labda wanataka kukata kidogo, lakini basi maisha nashukuru Mungu yalienda mpaka nilimaliza masomo ya falsafa kwa miaka mitatu, tukaanza masomo ya teolojia kwa miaka 4. Kwa hiyo mwaka wa mwisho ule wa kumalizia basi ni mwaka huu ambao tunapata pia ushemasi. Kwa hiyo ushemasi tulikuwa tunapata tukiwa bado tunaendelea na shule. Tofauti na sehemu nyingine ushemasi unaweza kupata afu unakuwa sehemu ya utume. Kwa hiyo sisi ushemasi tunapata, lakini unaendelea na masomo yako mpaka utakuja kumaliza. Kwa hiyo tunapata ushemasi hata mtihani wa mwisho hatujafanya. Kwa hiyo basi kipindi cha ushemasi ni kipindi ambacho kweli nakumbuka sana, nikifurahia sana kipindi cha ushemasi. Na tulikuwa tunafurahi inapofika kipindi hiki cha sikukuu kubwa kubwa kama Pasaka, Krismasi, basi tulikuwa tunaombwa na maparoko parokia mbalimbali kwa ajili kwenda kusaidia kipindi hicho cha utume. Na ndio maana tulikuwa tunaweka kipindi cha Pasaka, unajiandaa kuimba mateso, unajiandaa kuimba mbiu ya Pasaka. Kwa ni kipindi ambacho sitakisahau, kwa sababu ni kipindi ambacho kilikuwa nakufanya unakuwa busy kweli kweli. Kwa ni kipindi ambacho nakikumbuka mpaka leo, kipindi cha ushemasi.
Na kama ndoto ni kuwa padri, unauona upadri huu hapa kabisa.
Kabisa kabisa. Ndio.
Ndio padri. Na mara baada ya kupata ushemasi, kiu yako kubwa kuelekea kwenye upadri ilikuwaje?
Kwanza baada ya kupata ushemasi, kiu yangu kubwa ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu mimi napenda sana kufanya kazi na vijana. Na toka nikiwa falsafa mwaka wa pili 2004 nilikuwa namsaidia mkurugenzi wa mito. Kwa hiyo nilikuwa nimeshapata ruhusa kutoka kwa ruhusa maalum kutoka kwa mkuu wa shirika. Kwa hiyo nilikuwa mimi namsaidia mkurugenzi wa mito kujibu barua, kutembelea shule mbalimbali za sekondari. Nafikiri mwaka 2004 nilikuwa pamoja na Frateli kipindi hicho Frateli Josephat Cecil Mhoza ambaye sasa hivi pia ni msaidizi wangu hapa Sinza, ambaye anafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tulipita tulifanya ziara ya kwenda kutafuta mito. Tulianzia jimbo la Mbeya, tulipita shule mbalimbali za Mbeya, tukaja jimbo la Iringa, tukatoka tukaja jimbo la Dar es Salaam, tukatoka hapo tukaenda jimbo la Tanga. Kwa hiyo kuzunguka kuelezea watu juu ya shirika letu ni kina nani, utume wetu, karama ya shirika, na kuelekeza watu vijana wengi wapende kujiunga maisha ya kitawa. Lakini pia tulikuwa tuna vitabu ambavyo vinaelezea mashirika mengine mbalimbali ya kitawa ambayo tulikuwa hatuendi kutangaza tu kwa sisi tu, lakini tulikuwa tunaambia kuna mashirika mbalimbali. Kwa hiyo na kila mmoja na karama zake. Kwa hiyo tulikuwa tukiwapa hata na vitabu vile vingine, walau kuna wawe wide zaidi kuchagua, wakitaka kuchagua sisi, wakitaka kuchagua mashirika mengine. Kwa hiyo kutoka hapo niliendelea na hiyo na huo usaidizi wa ukurugenzi wa mito mpaka napata ushemasi. Na baada ya upadirisho nilipadrishwa tarehe 3 mwezi wa 6
Mwaka
mwaka 2010 katika parokia ya Mtakatifu Francis Xavier Mkuranga. Na baada ya upadirisho wangu nilipewa sasa rasmi kuwa mkurugenzi wa mito. Na nilifanya ukurugenzi wa mito nafikiri kwa muda kama miaka 5.
Na mkurugenzi wa miito kwa kawaida anatakiwa asiwe paroko ama paroko msaidizi.
Hapana, inategemea. Kwa sababu mimi nilipewa ukurugenzi wa mito baada ya upadirisho wangu nikawa mkurugenzi wa mito, lakini nilipangwa kwenda kufanya kazi katika jimbo la Tunduru Masasi. Nilipangwa kwenye nyumba yetu ya shirika pale Migongo kama mtunza hazina, lakini pia kama mkurugenzi wa mito.
Enzi za Askofu Msemo
Ndio Kaso Msemwa. Kwa hiyo baadaye nilifanya Masasi, nilikaa kwa muda wa miezi 6 tu. Ndio nikahamishiwa hapa Dar es Salaam kuwa paroko.
wa Sinza mpaka leo.
Lakini kuwa paroko wa Sinza mwaka 2011 mpaka leo. Lakini pia Kama mkurugenzi wa mito. Kwa hiyo niliendelea na kazi ya mkurugenzi wa mito. Kwa hiyo nilichokuwa nikifanya, si kama shirika tunasema kila mmoja ni mkurugenzi wa mito. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya mimi nilikuwa naandika vipeperushi vingi na vituma maparokia mbalimbali karibia nchi nzima. Alafu wanashirika wenzangu wanapoenda likizo na hapa na vipeperushi, yani kwa hiyo walikuwa ni pamoja, nilikuwa ni paroko hapa. Kwa mambo ya parokia yalikuwa yanaenda vizuri kabisa na mambo ya ukurugenzi yalikuwa yanaenda vizuri, vizuri kabisa. Kwa hiyo ilikuwa unia ya kuiniwia ugumu. Kwa hiyo ilikuwa vizuri.
Asante sana Father. Na kwa sasa ningependa kujua walau kwa ufupi kabisa, ni sehemu ipi ambayo imewahi kukupa changamoto katika utume wako tangia umeingia seminari?
Tangia nimeingia
Seminarini, ni sehemu ipi ambayo ulipitia ukaona hii ni changamoto kama inanirudisha nyuma, kabla hatujaenda kwenye yale ambayo uliyafurahia?
sehemu ambayo ilinipa changamoto, kuna kipindi najua maisha ya seminari, kuna kipindi niliwahi mlezi wetu alikuwa amesafiri, kwa hiyo niliwahi kutoroka nikaenda kwa ndugu zangu mjini bila kutoa taarifa. Kwa hiyo wakati narudi nikapata ajali ya pikipiki. Kwa hiyo niliumia, sema sababu ya rangi yangu huwezi kuona makovu mengi. Kwa hiyo nilipata ajali ya pikipiki, kitu ambacho sasa hauwezi kujificha. Sasa umeingia kujificha ficha kwamba mlezi asijue. Kwa hiyo una makovu na lazima uende hospitali. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Kwanza kwenda kutoa taarifa kwa baba mlezi, na alafu uliondoka bila kuaga, na baadaye yeye mwenyewe ndo akanipeleka hospitalini. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Na namshukuru Mungu tu kwamba kilipita. Wala nashukuru Mungu kilipita, nipo sasa kabisa kabisa.
Huruma ya mkuu wa shirika ilikuwepo.